Na mtazamaji wa Ayoma TV, ni mara baada ya kukamilika kwa mchezo wa Simba dhidi ya KMC, mchezo ambao Simba ameondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa Estadio de Lupaso, ambapo amemgaragaza KMC kwa mabao 3-1. Baada ya mchezo kukamilika, nipo na ISSA AZAM, mtu mkubwa. ISSA AZAM, habari yako?
Habari yangu nzuri sana, tumefurahi sana lakini KMC wale ambao kawaponza ni msemaji wao.
Msemaji wa KMC amewaponza wapi?
Yule mdada kaongea shit, kaongea shit sana. Sasa wanaongea shit na klabu kubwa rafiki yangu. Hii klabu imechukua ndoo mara 4 mfululizo. Kwa hiyo sisi kama Simba na sisi kama klabu kubwa tunasema watu wamekimbia. Yaani ukizungumzia ile nani zaidi, watu wamekimbia. Kuna watu ambao ni wasanii wapo kule watu Yanga, mtu kama Haji Manara msanii tu. Akajua kabisa Simba ni timu kubwa na ina kila kitu. Na yeye mwenyewe kwa sababu ni Simba anaamini kwa Simba kuna swala la kuchanga hela na nani zaidi ni balaa. Kwa kawashauri wale wenzie, kwa sababu kampeni ya kuwa ya nani zaidi ni kampeni ya maendeleo. Ni kampeni ambayo inasaidia klabu. Ni kampeni ambayo itasaidia vizazi na vizazi, sababu ni uwanja. Kwa hiyo akitokea mtu mmoja ambaye anadharau 1000 kwamba eti bukubuku sio hela, basi huyo kidogo hajui hela. Anayejua hela hata milioni inaanza na shilingi 100.
ISSA AZAM, mtani amejiondoa kwenye nani zaidi, unafikiri shida iko wapi hasa? Ni kwamba wanachama wake na mashabiki hawana pesa au ni kwamba mmewatisha hivi?
Ndio klabu ya kwanza ina furaha afu haijachukua ndoo. Nadhani leo umeona hapa mwendo wa fimbo fimbo fimbo. Ni timu ambayo ina furaha sana kwa sababu ni watu wa mpira, na hakuna shabiki yote wa Simba aliyeumia na matokeo haya ya Yanga kuchukua kuwa bingwa. Hakuna aliyeumia, sababu sisi malengo yetu ni ya klabu bingwa, na itaanza klabu bingwa, tutapiga mzunguko wa kwanza, wakitutoa tunarudi shirikisho, wenzetu wakitolewa mzunguko wa kwanza ndo safari. Kwa hiyo sisi kwa Yanga ni wadogo sana, ndio maana wamejitoa, kwa sababu wameona kabisa ili swala la nani zaidi hawaliwezi. Alafu sio watu wa mpira. Unajua ukishakuwa mtu wa mpira bana, inabidi ukubali. Sisi tunaingia uwanjani, tuna skafu zetu, tunalipia tiketi, na ingawa hatuna kombe, lakini uwanjani tunaona uwanjani. Jana kama uliona kule nani zaidi ya Samakiba na Alikiba, hamna watu.
Na Alikiba mwenyewe.
Kwa sababu gani? Sio watu wa mpira. Na Yanga sio watu wa mpira, lakini Simba ni watu wa mpira. Na kufungwa kwetu na lakini bado tunakuja uwanjani.
ISSA AZAM, tugusie kidogo mechi ya leo. Pape Ousmane Sakho anazidi kudhihirisha kiwango chake. Mechi iliyoisha aliingia kambani mara mbili, lakini mechi hii kaingia kambani mara moja. Unazungumziaje kiwango chake mwishoni mwa ligi huku?
Kiwango cha wachezaji wa Simba ni kikubwa. Na sasa hivi Simba wanacheza wana relax. Kama leo zinapigwa pasi nyingi sana. Ni pasi ambazo ukiangalia timu yote ya Tanzania au ligi kuu haijawahi kupiga hizo pasi. Pasi nyingi zimepigwa. Kwa sababu gani? Simba hawana pressure, wana relax. Timu yao ni kubwa na washabiki wao sio ambao waoyaoya ambao hawana uvumilivu. Timu iko vizuri na tunamalizia msimu, na Alhamisi kuna kampeni kubwa ya Goodbye Home. Kwa hiyo shabiki wote wa Simba Alhamisi inabidi aje na muziki. Kama ni Brutus, kama ni Kingoma, aje kuaga timu yake.
Hii iweke vizuri, maana nimeona kama mnafanya jambo na semaji la kimataifa. Sasa kidogo tupenyezeza ndani, hii imekaaje hii?
Naam. Hii ni maana yake unakuja kuaga wachezaji, kuaga viongozi, mechi ya mwisho ya nyumbani, goodbye home. Mechi ya mwisho ya nyumbani. Kwa hiyo sisi kama watu wa Simba tuna furaha. Kwa mechi ya Alhamisi unakuja hapa, unavaa, unapendeza, unacheza na pale jukwani pale.
Lakini Issa, nilidhani pengine kukosa kombe la msimu huu mtakuwa mmenyong'onyea, mnajitokeza wachache, lakini shangwe linakuwa kubwa.
Unanyunyuzia afu na fimbo. Fimbo.
Nguvu hasa inatoka wapi?
Kuchukua ubingwa Yanga ni sawa sawa umekwenda chooni umwachia mtu wallet. Wallet ni ya kwake au ni yako? Ukienda chooni.
Wallet inakuwa ni aliyeenda uani.
Za ndani nimekupa hizo. Kwa hiyo ndugu yangu yule bwana ana wallet yetu.
Kwa hiyo kombe limeshikiliwa.
Limeshikiliwa tu
Yeye alichokifanya sasa hivi kalishikilia kombe.
kwa muda tu.
Na wewe na unampa kwa muda gani sasa hivi?
Ndio maana ni msimu huu tu.
Unampa kwa muda gani?
Ndio maana hata umeona pale uwanjani juzi anawaomba washabiki. Tunaomba washabiki mkae, kuna jambo letu hapa la kushangilia ubingwa, yani wenyewe hawajiamini.
Yaani hawaamini macho yao kama
Kwa sababu gani wanaombwa washabiki wabaki uwanjani? Ila Simba hawaitwi.
mmekuwa mnalizungumzia sana kombe, muonekano wake na nini. Hii imekaaje kwamba
Muonekano wake ni sawasawa na mabomu ya nuclear ya huko kwa wenzetu huko kwenye vita huko Ukraine.
Kwa nini bomu la nyuklia? Ni kwamba mmelikosa ninyi au ni muonekano wake ndivyo ulivyo?
Muonekano wake sio mzuri, hauna mvuto.
Ingekuwa nyie ndio mmetoa ili kombe kwa msimu huu, mngelifanyeje kama muonekano hiyo?
Tungeomba TFF wabadilishe. Tungeomba TFF nyumbani, tuwekeni aina ya makombe yetu. Umeona? Makombe ya Simba.
Jamani, ISSA AZAM anatuonyesha kombe.
Makombe ya Simba unayaona. Umeona? Ndo ya aina hii, umeona?
Inamaanisha ungetaka makombe ya aina hiyo ISSA AZAM.
Ndo makao makuu ya kwanza ambayo ina medali za YouTube, ina medali za digitali ambazo hizo tumepewa. Klabu inayoangaliwa sana duniani ni Simba, lakini ndo ofisi ya kwanza iliyokuwa Masaki ya Simba, ndo ofisi ya kwanza masaa 24 full IC, ndo klabu ya kwanza Tanzania makombe yanakula IC muda wote. Ya baridi ukiagusa hivi
Hamna kutu. Vitu vimepoa.
baridi hatari.
Hamna kutu. Lakini leo Bwalya amecheza mchezo wake wa mwisho na wanasimba mmemuaga sasa.
Bwalya ni mchezaji mzuri, full nizamu, na hatujamuaga, tumemuuza kwa faida. Sasa baada ya kumuuza
Lakini leo mechi yake ya mwisho ni kama mnamuagaga hivi.
sasa unamuaga kwa furaha zote. Haijatokea, ni furaha kubwa sana sana.
Anaondoka, nafasi yake nani anayeiziba au litabaki kuwepo?
Nafasi yake za ndani kabisa mtapewa na usajili wa Simba nazo za ndani.
Hizi za ndani kabisa wewe bado hujazipata.
Lakini usajili wa Simba huwezi kupewa kwa sababu gani?
Au hatuwezi kupata hata dondoo. Kwa nini sasa?
Utapewa zile kama za wenzetu, kama utapiga picha na mama mtu au mchezaji mtu. Yaani picha zipo. Yaani Simba sio kama Yanga. Kama unaenda sehemu unapiga picha sio airport na mtu unaomba picha, nipe picha, afu unapost tushamsajili. Simba unaambiwa kama Fili huyu hapo. Yaani Simba hawana pia sababu Simba si wana app. App ya Simba ya.
Jamani, mambo yanaenda by detail wenyewe wanasema. ISSA AZAM anabandua bandika anatuonyesha app ya Simba.
App ya Simba kulipia kwa mwaka ni sawasawa na mishahara ya watu wa Yanga kama 7.
Kulipia kwa mwaka app ya Simba tu.
App ya Simba ya. Bala app ya Simba tu. Masaa 24.
Isa.
Sema weke bando. Sasa utalipia kwa Simba.
Mfano pale Yanga mshahara wa nani na nani sasa? Nani na nani pale nani kwa watu saba unawasema wewe?
Pale Yanga, sema wanangu wale.
Sema Isa, sema Isa, mbona uko na wasiwasi?
Wanangu wale nitawapiga aibu sana. Ale fimbo. Fimbo. Bale, tuipende Simba, Simba nguvu moja. Alhamisi usikose kwenye kampeni yetu ya Goodbye Home.